Okay, bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Nataka leo na kuonesha baadhi ya utajiri ambao ameuacha marehemu Dida Shaibu. Unaweza ukamuita jina kama hilo, basi utakuwa hujakosea, ila jina kamili anaitwa Hadija. Basi ni vitu baadhi ambavyo ameviacha nyumbani kwake. Pia tunaona nyumba yake ambayo ameacha ina thamani ya milioni zisizopungua 85. Tunavyojua kabisa Dida alikuwa ni mfanyakazi wa vituo mbalimbali vya redio pamoja na televisheni. Basi usipokijua, ngoja nikupe tu historia fupi, anasema hivyo, ambapo ilikuwa inamuhusu Dida katika kipindi chake cha utangazaji wake. Na tunavyojua Dida alikuwa anajihusisha sana na mipasho, lakini kwa kitu ambacho usichokijua kwamba yeye pia alikuwa ni Muislamu pure, lakini pia Dida aliwahi kuwa mtangazaji wa kituo cha redio Radio Maria. Kumbuka ni ya Kikristo. Sasa jiulize kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Hili lote linatokana na weledi na ufanyaji wa kazi yake ambao ulikuwa umetukuka vyema kabisa. Pia ameshawahi kufanya vituo mbalimbali kama ITV. Pia hicho ni kituo kikubwa ambacho amewahi kufanyia. Unaweza ukaenda Clouds pia ameshafanya, pia pamoja na media zingine ndogo ndogo, lakini ule umaarufu mkubwa alijizolea Dida kwamba kulingana na ile mipasho yake ya taarabu aliyokuwa anaifanya, basi wengi walivutiwa naye kwamba wakawa wanapenda sana kipindi akiwa anapasha hiyo mipasho. Baada ya hapo Dida pia alizidi kuchukua wadhifa wake kabisa baada ya kujiunga na Wasafi FM. Pale basi ndio ambapo alichukua nguvu kubwa na Dida kuwa popular. Tunaweza tukasema kwa Tanzania ni kuwa maarufu, kwa wale ambao hamjasoma kama mimi, tunaweza tukasema kuwa popular maana yake kuwa maarufu. Basi hapo ndipo alipojizolea maarufu na kuchukua fedha nyingi sana na kuweza kujenga nyumba, magari yanayo mengi, ila utajiri wake pia ni mkubwa. Na hii unayoiona mbele yako ni nyumba ambayo ameacha na ipo hapa nyumbani kwake kabisa. Pia ameweza kumjengea mama yake mzazi nyumba nzuri kabisa. Kwa wewe mtazamaji ambaye unanitazama, kikubwa kumbuka kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe hapa utakuwa unajipatia matukio mbalimbali, na tunazidi kufuatilia visa na mikasa ili tuweze kujua kwamba Dida nini amekiacha na vipi vinafanyiwa dhuluma. Japo tayari familia imeshaanza kuwaka moto, tunaona kuna kaka yake kajitokeza, huyo kaka yake akiongea vitu ambavyo havieleweki. Lakini mtazamaji, fatana na mimi, mimi nitakupeleka moja kwa moja kuziweza kuzipata taarifa za Dida, ambapo Dida pia alikuwa ni mtu mwema. Unazungumzia watu wema, mtu wa kujitoa. Hakuna vijana walioumia sana kama comedian pia na watu mbalimbali, kwa sababu alitumia kipindi cha Dida Mashamsham kama sehemu pia ya kujizolea umaarufu na ustaa. Dida alimpenda kila kijana. Pia Dida, kwa historia fupi nyingine, alibahatika kuwa na mtoto mmoja tu, binti mzuri mzuri hivi, ambaye pia binti analindwa sana, lakini binti yupo kimataifa anasoma. Utajiri wake unagharimu shilingi ngapi? Sasa hapa ndo pointi ya msingi, inabidi ujue kwamba utajiri wake Dida unagharimu si chini ya milioni 170 za Kitanzania. Je, unaweza kujiuliza kwamba ni kazi hii hii ya utangazaji? Basi usichokijua kwamba nimekusha kwambia Dida alifanya kazi katika vituo visivyopungua kwa Tanzania 12 na vyote alilipwa ujira mtamu, lakini kituo cha mwisho mpaka pale unaenda kumkuta umauti wake ni siku ya jana tu, tuseme kwa mkia hivyo leo, kwa sababu alikuwa amefika Wasafi. Hicho ndo kilikuwa kituo chake cha mwisho, ambapo pale alikuwa anaweza kutupasha na milindimu ya taarabu na watu wakazidi kumpenda zaidi. Umaridadi wake katika utangazaji ndo kitu pekee ambacho kilivutiwa na wengi, kwa sababu Dida alikuwa akianza kupasha hiyo milindimu ya taarabu huku akishushia baadhi ya vionjo vya maneno viliwavutia wengi, hasa wote, haikujali rika, kijana, umbile, jinsia wala nini. Zote nyimbo hizo walizipenda na kufanya mziki wa taarabu upendwe mara nyingi zaidi. Basi hilo ndo lililopelekea watu wengi wakamjua Dida.
Pia tunaweza tukasema kwamba katika utajiri wake ambao ameuacha hakuna mali yoyote inayohusishwa kwamba labda mume ndo alichangia. Hapana, unaambiwa kwamba mali zote alizoziacha hapa Dida ni za kwake yeye, hakuna chochote alichochangiwa na mume wake. Watu wanajiuliza mbona sasa mume yule anaonekana bado ni kijana na yeye kama age ilikuwa imeenda, lakini hilo nyie halituhusu sisi. Tunachojua kwamba zile mali ni za Dida. Pia maswali ya wengi wametuuliza, sasa inakuwaje zile mali zinabaki, hizi mali zinabaki kwa mtoto au kwa mume? Zile mali bwana, inasemekana zitabaki kuwa chini ya mtoto kama mali yake na ataendelea. Pia tumepata taarifa mbalimbali kwamba mtoto atasimamiwaje. Mtoto ishasemekana kwamba atasimamiwa na Wasafi wenyewe wakiwa chini ya Diamond Platnumz, basi wataweza kumsomesha mwanzo mwisho. Sasa mtazamaji, wewe ambaye pia nataka niingie hadi ndani chumbani ukaone vitu vya thamani alivyonavyo Dida, basi hakikisha kwamba umesubscribe, maana usiposubscribe hutoweza kuona hiki ninachoenda kukuonesha huku ndani. Tulibahatika kuingia hadi ndani tukaona kwamba jinsi gani aliweza kuipamba nyumba yake. Ndio maana wanasema hivi, fanya vyote unavyoipamba nyumba yako, kumbuka kuipamba na sehemu ambayo utaenda kupumzishwa siku ya mwisho. Tumeona baadhi ya posti zikisema hivyo, kwa mfano Kitenge ameposti posti kama hiyo. Ni kweli kabisa kwamba watu tunakumbuka kupamba pale tunapolala, hatujui pale ambapo tutaenda kulala milele tutapata pambwaje. Watu hawapapambe, yani kwamba unaweza ukasema thamani ya mtu ipo pale anapotembea, akishakata mwili basi. Lakini tunaweza tukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu tunamwenzi dada yetu Dida, kipenzi cha Watanzania, Dida the Boss. Hakuwa na tuseme kikwazo kwa mtu yoyote, ila pia Dida hakuwa na ugomvi na mtu yoyote, alimsalimia kila mmoja, alitoa taarifa. Lakini ugonjwa uliomuua, mimi na wewe si madaktari wa kuthibitisha hilo gonjwa, ila wapo wataalamu ambao wanaweza kuthibitisha kwamba ugonjwa uliomuua ni huu, ambao hao ni madaktari. Pia daktari naye ana vigezo vyake, hawezi kutoa hivi hivi siri nyeti za mtu wake na mteja wake. Baada ya hapo familia ndio inajua, ila mimi na wewe tambua kwamba ambazo habari walitoa wenyewe Wasafi, Dida alikufa kutokana na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Hayo magonjwa mengine unayosikia mtandaoni, hebu yapuuzie, alafu dili na hilo ambalo walitamka wafanyakazi wake wa karibu, pia wanaotangaza kipindi kimoja cha Mashamsham kwamba bwana Dida the Boss Lady kabisa alikufa kwa ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na nani, zingatia kula, kwa sababu kula ni muhimu, na vidonda vya tumbo pia mkumbuke havisababishwi na kula tu. Punguza mawazo pale unapopata maisha mazuri, kaela kidogo, usibeti wala kucheza kindege. Kula vizuri, masapta sapta, manyama nyama, mishikaki shikaki, ili tumbo liweze kuwa balance. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe kabisa na kulike ili uweze kujua kwamba hizi mali sasa zinaenda kusimamiwa na nani. Sasa ndo naanza rasmi. Mali nimeshaambia zinasimamiwa na mtoto. Hii nyumba unayoiona hapa mbeleni na haya magari vyote vitakuwa chini ya mwanae. Kwa hiyo wale ambao vijana wanapenda kulelewa wataanza tayari kumdimu mtoto. Bahati nzuri hakuna mtu ambaye anajua popular account ya yule mtoto. Kwa hiyo vijana wenzangu kina bibi Nilee na mama Nilee na nyie mnahitaji kulelewa mababa Nilee, basi tulieni, hizi mali zitakuwa za mtoto. Basi huu ndio utajiri wa dada yetu kipenzi Dida Mashamsham.